Sababu wakati bewa zinaanza kuanguka nilishuhudia, nikawaambia jamani, treni inaanguka, kila yoyote anayejijua yuko sehemu salama ashike ili asiweze kuanguka akapata majeraha makubwa. Walinisikia na kuweza kushika viti, wakashika mabomba. Ilipoanguka majeruhi walikuwa ni wachache tofauti na mabewa mengine. Baada ya hapo tulichukuliwa na kupelekwa hospitalini. Nashukuru jeshi la polisi, usalama barabarani na vitengo vingine vya usalama vilijitokeza kwa haraka zaidi, tukapata huduma, tukapelekwa hospitali ya Kiteto. Tulipofika hospitalini madaktari walikuwa wako clear sana, walitupokea kwa haraka zaidi na waliacha habari zingine zozote, wakatupokea sisi kwanza ambao ni majeruhi na waliopata uhanga kwenye ajali hiyo ya treni. Tukapewa huduma, tunashukuru Mungu, na hata chakula pia baadhi vililetwa, waliobakia waliokuwa majeruhi yao ambao ni madogo waliruhusiwa siku hiyo hiyo, ambao majeruhi yalikuwa ni makubwa mpaka sasa bado wako hospitalini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.